Kubwa hapa pia, Chama ashtua zima kejeli za uzee, Gamondi atangaza vita. Taarifa nyingine kubwa hii ikimhusu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama na balaa kubwa ambalo amelifanya kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vital'O ya kule Burundi, akitakata kweli kweli mwamba wa Lusaka. Tunasema Chama anawajibu wale wote ambao wamemuita mzee, wale wote ambao wanasema Chama ameisha, wale wote ambao walikuwa wanasubiri anguko la Clatous Chota Chama ndani ya Young Africans. Amewajibu kwa vitendo.
Dhidi ya Vitalo, sio?
Haijalishi dhidi ya nani Wilson.
Dhidi ya Vitalo.
Haijalishi dhidi ya nani. Yaani unataka kuibeza Vital'O ya kwamba imekuwa ni mechi rahisi kwa upande wao Young Africans kufanya alichokifanya?
Mimi nimeuliza tu. Mimi nimeuliza dhidi
Ehe, na mimi pia nahoji. Yaani tunajaribu kuhojiana.
ya Vitalo, si ndio?
Dhidi ya Vital'O si ndio alocheza nayo?
Ambao mechi ya kwanza wanafunga 4
Mechi ya kwanza 4, mechi ya marudiano kapata goli 6.
6.
Aggregate ya goli 10 anaondosha kwenye michuano.
Okay. Sawa.
Wewe unazungumziaje? Unaona Chama aliokota dodo?
No, Chama class yake iko pale, Esther.
Okay.
Make no mistake. Chama nyakati kama hizi tu anaweza kuwakumbusha kwamba niko hivi.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo amehusika kwenye goli ngapi? 5.
Goli 5, assist 4, goli 1.
Assist na goli 1.
Goli zuri kweli kweli, free kick ile, ya maana ya moja kwa moja.
Umeelewa? Ni assist nyingi. Amehusika kwenye 90% ya hao magoli 6.
Yeah. Ya mabao 6.
Kwa hiyo hizo moment zipo kwamba Chama anawakumbusha kwa sababu tayari Chama klasi yake iko pale. Si ndio? Yaani kwa Chama hatuzungumzii issue ya form, tunazungumzia issue ya class. Chama ana class yake. Kwa hiyo anaweza kuwa out of form, si ndio?
Ndio.
Na akiwa out of form hatusemi Chama hajui au Chama ni mchezaji mbaya. No, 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 no. Tunasema Chama Clatous yuko out of form au Chama Clatous bado labda hajaadapt na aina ya uchezaji wa Young Africans, si ndio?
Okay.
Lakini hatunaga maswali ya Chama ni mchezaji mzuri au ni mchezaji, hilo swali huwa hatuna hilo. Hilo huwa hatuna. Chama Clatous class yake, daraja la kwake liko pale, si ndio? Na wanasema class is permanent,
It's temporary.
form is temporary. Kwa hiyo mechi hii ya Vitalo ametukumbusha kidogo, yes, kwamba
Ya kwamba Chama
huyu ndo mwamba wa Lusaka.
okay, akiwa kwenye ubora wake. Haijalishi anacheza na nani.
Amewakumbusha na amewakumbusha wapinzani wake.
Mbona Wilson, unajua Wilson anazungumza like yani bado kama bado anataka kumuona Chama hivi katika zile mechi ngumu, zile mechi zenye upinzani, alafu aonyeshe ubora ambao Chama yuko nao. Sasa Chama ni bora always. Chama yuko vile kwenye fomu yako kila wakati, lakini kama still una mashaka hivi ya kwamba dhidi ya Vital'O kwako kama si kipimo hivi.
Yes. Yeah. Sasa unajua unasema big players kwa ajili ya big moments. Umeelewa? Kwa hiyo na hiyo mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwa Chama Clatous kwamba nitamsubiri pia kwenye moment, kwenye mechi kubwa. Of course akiwa Simba kwenye moment kubwa ameshaonyesha mara nyingi, isipokuwa mechi dhidi ya Yanga. Hiyo nafikiri kwenye misimu 6 kaonyesha mara moja tu.
Yeah.
Imagine misimu 6 ambayo ameishi Simba, mechi moja tu ndo Chama kaonyesha ubaya ubwela dhidi ya Young Africans, timu yake ya sasa.
Na okay.
Yes, lakini huko kwingine kwenye mechi zingine kubwa huko za Champions League ameshawahi kutuonyesha.
So kwa kile ambacho kimeonekana kwenye mechi ambayo ameicheza Chama na namna ambavyo Wilson ulizungumza mwanzoni, toa mjadala hapa ya kwamba kumuona Chama ndani ya Young Africans kuingia kucheza dakika 5, 10, dakika 6 ni kitu cha kawaida kwake. Hii itakwenda kubadilisha mentality hii ambayo ipo
No, itategemea sasa na yeye atakavyoadapt haraka kwenye kikosi cha Young Africans.
kwenye kikosi.
Unajua. Na unajua kwa Yanga, unajua Esther, kwa Yanga ilivyo, kwa sasa wanastahili kuwa hivyo walivyo. Yaani wanastahili kuwa na mchezaji bora anayeanza analingana na yule ambaye yuko bench. That's when unaweza ukamaintain timu ambayo tayari iko kwenye top.
Okay.
Si ndio? Ukiwa na quality ndani na nje, manake hawa wanashindana wenyewe kwa wenyewe ndani, si ndio? Na hawa ndio wanaifanya timu iendelee kuwa top. So itategemea tu sasa na Chama mwenyewe Ataadapt haraka kiasi gani ili kuweza kupunguza dakika kwenye wale ambao tumezoea wakipata dakika nyingi kulikoni yeye.
Okay.
Umeelewa? Lakini as it is, nafikiri mechi kama hii ya Vitalo, hii mechi ameanza.
Ameanza.
Ameanza na amemaliza au alitoka?
Ameanza, amemaliza.
Umeelewa? Sasa mechi kama hii ambayo Yanga ni kama alishavuka.
Na baadaye tukaona mastaa wakiwa wote sasa ndani. Kama kilio ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Watu watamani kuona mastaa wote wanacheza kwenye mechi moja.
Yani kwa sababu mechi hii ni mechi ya Yanga ambayo ameshavuka. Lakini mechi iliyopita pia Chama Clatous alianza. Umeelewa? Kwa hiyo tutaendelea kuona mdogo mdogo idadi ya dakika ambazo anazipata na atapunguza dakika za nani kwenye kikosi cha kwanza.
Na okay.
So timu ya kwanza ile ni almost kama tunaifahamu. Si ndio? Ndani pale tunafahamu, of course mwalimu anaweza kufanya rotation, Duke muda, si ndio? Lakini Aucho yuko pale, Maxi, Pacome, Azizi, Dube wako pale.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Yaani hiyo ndio kikiumana. Yaani mechi ambayo kimeumana.
Mechi ngumu yani.
Hiyo ndio lineup ambayo Gamondi anaamka nayo. Umeelewa? Kwa hiyo Chama sasa itakuwa ni kazi yake kuweza kupunguza dakika.
Tangu afike Clatous Chota Chama ndani ya Young Africans, macho yangu ya nyama hayajafurahishwa na ubora wa Aziz Ki, namna anavyocheza. Kuna kitu kama kimepungua hivi. Wewe macho yako yameona nini?
Definite, lazima kuna baadhi ya vitu vipungue kutokana na game plan ya mwalimu, mechi strategy nataka nini. Unajua kitu ambacho hujanoti, Azizi sio mpiga chenga. Juzi niliomba ridhaa ya mwenyekiti hapa nitumie neno vyenga kwa maana ya wingi. Sikumbuki jibu lake lilikuwa nini. Ukimwangalia Azizi anafanya touch moja kwenye maeneo ya faida anakimbia. Lakini Azizi Chama tunasema ni advancing playmaker. Advancing playmaker anaweza kudelay na mpira kwa sekunde kadhaa akiwa anatengeneza jambo jema kwa timu yake. Hapa ndo tofauti unaokuja. Kwa hiyo kuna role automatically inakuwa imepungua kwa Aziz Ki, anasubiri mpira utoke kwenye kuratibiwa kwa nani? Kwa Chama. Kwa hiyo kuna baadhi ya majukumu anayofanya Chama sasa. Azizi, kama una kumbukumbu nzuri, wakati amefika alikuwa na interest ya kuwa mtu anayepiga vyenga. Walimu wakaja nafikiri walimrekebisha hivyo, kwa sababu nimewahi kumshuhudia kwenye mechi zaidi ya 5 mfululizo Azizi anapiga tu matobo ya kuwasubiria. Sasa ile delaying ili ufanye kitu ambacho kina faida kwa mashabiki, sio faida kwa timu, mwalimu yoyote hawezi kukifurahia kile. Kwa hiyo kapata mtu ambaye anaweza kuchezesha timu, ndio maana akampunguzia majukumu, zile shughuli za kipunda anazifanya
Aziz Ki.
Watu wanajiuliza mzee goli moja assist 4.
Chama.
Chama.
Assist ya.
Chama.
Na labda nikiadi kitu kingine kwenye goli moja, unajua anafikisha goli 20 kwenye Champions League Afrika.
Sawa.
Juu yake wapo wachezaji mahiri sana ambao wamewahi kufunga magoli mengi, akina Butrika, akina Muputu.
Ndio.
Sasa huyu ni mtu wa idara ya midfield, miongoni mwa watu 10 bora kwenye wenye magoli mengi ni pamoja naye. Ukichukulia hii anafunga back to back kwenye Champions League, ni mtu ambaye ana uwezo wa juu sana.
Kabisa, na unajiuliza tu, mwingine anaweza akasema mechi yenyewe, unaanza kumzungumzia Chama kwa ukubwa huo na Vitalo. Vitalo kwani timu ya Red si ni football?
Mabingwa ya Burundi wale. Chama anatukumbusha tu tusiongee tukamaliza maneno.
Yes, of course.
Ndio anachotukumbusha.
Kabisa.